Kitu ambacho watu wasichokijua, kwa mfano kama Kilimanjaro na hii ukanda kaskazini, kuna watu wana magari ambao ukienda kwenye yani ukapata bahati ya kuingia kwenye nyumba zao, kaangalia parking ya magari ya maana ya thamani ambao wameyapaki pale.
Hizo ma range ma G-Wagon unabebea ulezi. Ya vitu vya kawaida sana. Mwanamke mfupi, mwa Mungu akutunze mama eh. Mwa mmeo yuko hapa mama na sijatumika mama eh.
E bana, kama kawaida Mnazi TV ndo sehemu pekee ambao unapata exclusive zote and get to know right now bana. Nimetoka zangu headquarters za Mnazi TV Amor Majengo mpaka maeneo panaitwa kwa John, of course kituo nimeshuka pale kwa John, nimekutana na hawa hapa bana wakubwa. Hawa ni moja kati ya comedians ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya comedy hapa A Town. In case you don't know, mimi nakujuza hivyo, lakini najua unawafahamu kwa sababu clip zao unakutana nazo nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii especially pale Instagram pamoja na TikTok. Wanaongelea makabila sana na vitu kama hivyo yaliyopo kanda ya kaskazini, lakini all in all bana, nimetamani kuja kupiga nao exclusive interview bana, wanaitwa Zuli Comedy. Niko na Kishari, niko na Babu. Bana. Bana Kishari, mambo vipi?
Ase fresh mwanangu, mambo nakuaje?
Shwari, uko poa?
Niko rada.
Si ndio?
Yeah.
Nakubali bana. Babu.
Ngoja niongee Kifaransa.
Kifaransa tena?
Yeah, nasalimia Kifaransa. Mon ami, merci beaucoup. Comment t'appelles? Je m'appelle Papier Mkunde Chose.
Umemaanisha nini?
Yaani hapo nimewasalimia Tanzania, vipi mnaendeleaje? Mko sawa? Mambo yanaenda?
Okay.
Yeah, ni Kifaransa hicho.
Tumesalimiwa Kifaransa bana. Mimi natamani kufahamu kwanza wakubwa Zuli Comedy wote. Bana, unajua mtu ukiona anaingia bungeni ile ni heshima kubwa. Nyie pia mmepata huo wasaa wa kuingia bana. Imekuwa kuwaje yani?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu. Tunasema kila step ni Mungu kwa sababu is not easy. Sio kila mtu anaweza kwenda kualikwa bungeni. Yeah, lakini pia bungeni tulialikwa kwa maana kwamba sisi pia ni wadau katika sekta ya utalii. Yes, lakini pia tumekuwa tukialikwa katika event mbalimbali za utalii. Kama utaona kuna utoaji wa tuzo ulitokea, tulialikwa kama mbili hivyo. Kwa hiyo sisi ni wadau katika hiyo sekta ya utalii.
Okay.
Yes.
Mwaliko ulikuwa ni umetoka kwa nani?
Mmetoka wizarani? Yes, mmetoka wizarani. Yes.
Wizara imetambua uwepo wenu.
Yes.
Okay.
Yes, kwanza kabisa tunamshukuru katibu Dr. Abbas. Yes. Ni moja ya watu ambao walitamani sisi tuwepo pale.
Okay.
Yes.
Sawa bana Kishari, mimi natamani kufahamu hivi hali ya hewa ya pale ndani bungeni na hali ya hewa ya huku tunakoishi duniani. Hebu elezea utofauti wake.
Kwanza kabisa unapoambiwa bunge tukufu, elewa neno tukufu. Pale ndani kuna utukufu. Yes, kwa sababu pale ndo wanaamua vitu vingi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwanza tumejifunza vitu vingi sana pale bungeni.
Okay.
Yes. Kwa hiyo tumekaa pale vizuri, hali ya hewa pale kwanza ni nzuri. Unajisikia kwanza amani. Alafu unajikuta unajitofautisha, yani wewe mwenyewe unajitofautisha, hivi ni mimi kweli au naota? Au ni mzimu jamani? Kuna kitu nataka kumwambia Mungu, lakini kwa hiyo tunashukuru wizara, tunamshukuru katibu mkuu Dr. Abbas, pia tunamshukuru pia bosi wetu, unajua tunafanya kazi kwenye kampuni, bosi wetu Mr. Happy Mark. Yes, alitambua uwepo wetu pia akaturuhusu tukaenda, kwa hiyo pia tumemwakilisha vyema pale.
Okay.
Yes.
Okay. Mimi natamani kufahamu, of course wewe unafahamu baadhi ya tabia nyingi sana za makabila hapa Tanzania na mlienda Dodoma. Hivi hebu nitajie hata walau tabia mbili za Wagogo ambazo wewe uzikubali.
Tabia ya kwanza bwana Wagogo samani, lakini swala la kujumapelo. Wanaomba sana.
Okay.
Gogo anaomba kweli. Anaweza kuomba kwenye ndoto. Gogo anaomba kweli kweli. Tabia ya pili sijui. Ile ya kwanza ndio hiyo.
Okay.
And I'm very begging.
Okay.
Of course.
Sawa, wewe hebu tuambie tabia mbili za Wagogo ambazo wewe unazikubali. Tuachane sasa ambao huku Kishari katuambie yeye ambazo hazipendi, wewe ambazo unazipenda kwa Wagogo.
Wagogo nilichowapenda zaidi sio binafsi. Sio binafsi, lakini pia Mungu kawajalia wana wadada wazuri sana Wagogo. Wana wanawake wazuri sana.
Okay.
Yes.
Okay, ni wakati mmeingia pale bungeni, of course mliposti picha yenu, lakini pale kwenye comment kuna mwana mmoja alikuja akatia comment akasema bana, akakuona umeshikilia peni hivi akasema, wewe umeingia na peni, hauna notebook wala nini, unataka kuandika viti vya bungeni.
Yeah, of course hata niliona hiyo comment. Lakini pia kuwa na kalamu, kuna wakati mwingine una note vitu, una note point za kuondoka nazo. Yes, kwa hiyo pale nilikuwa na notebook lakini usingeweza kuiona.
Okay.
Ile ni sehemu ambayo ni sehemu nzuri, ni sehemu special sana. Kwa hiyo makaratasi inabidi uyo hide.
Okay.
Utakiwa uyaanike public kwa sababu pale sio darasani.
Okay. Okay.
Yes, unaandika tukistyle hivi papa papa, kuna kitu umenoti, yes, una yeah.
Okay. Sawa bana, mimi niwarudishe, kuna video yenu moja bana mliposti na sisi pia kama Mnazi TV tukaichukua tukairiposti pia kwenye akaunti yetu na ikaondoka na raia wengi sana. Mlikuwa mnaongelea gari aina ya G-Wagon kwamba da pale bana watoto wanaona kama wasanii mtu ananunua G-Wagon anatamba nayo sana. Afu kumbe huko kwa Wachaga bana G-Wagon watu wanabebea ndizi, wanabebea nini. Lakini pia miongoni mwa wasanii ambao pia walitamba sana na G-Wagon ni Nandy. Yule anatoka familia ya kina Mfinanga aisee, ni hapa ni Mpare pale.
Ni mpare.
Kwa nini mliamua kuna nini kusema vile yani?
Kwanza tuwapongeze Nandy na Billnass. Yes. Kuna wakati mwingine matukio yanabidi yakitokea tupate na si content. Lakini kitu kingine ambacho ni watoe hofu wa Tanzania wasipagawe na magari. Kwa sababu magari yanatoka mapya every day. Yaani kila siku magari mapya yanatoka na makali kinoma. Kwa hiyo na kitu ambacho watu wasichokijua, kwa mfano kama Kilimanjaro na hii ukanda wa kaskazini, kuna watu wana magari ambao ukienda kwenye yani ukapata bahati ya kuingia kwenye nyumba zao, kaangalia parking ya magari ya maana ya thamani ambao wameyapaki pale. Sidhani kama kuna mtu anaweza kanunua gari akaposti.
Okay.
Watu wana vitu vikubwa, yani watu wana vitu, watu wanaendesha magari ya maana.
Okay.
Yes.
Tuelekeze sasa, kweli hivi G-Wagon huko Uchagani watu wanabebea ndizi na kahawa?
Usiseme G-Wagon, tunaenda mbali. Kuna range zipo, Range Sport ziko, wamezifungua city pale njia panda. Zinachofanya zinaenda Kenya, zinabeba vitu, wametoa city kabisa, zinabeba vitu vya dukani, vinaleta hapo vina.
Yani hawanunui pick up. Pick up ni ya kuchukulia kuni, kwenda kubebea mbolea, lakini hizo ma range ma G-Wagon unabebea ulezi. Ya vitu vya kawaida sana.
Kubebea ulezi yani G-Wagon.
Kabisa. Sasa tukimwona mtu anapost afu anasema, "Yeah, mwanaume nimekuja." Sasa mwanaume for what purpose?
Okay.
Siku tumebebea ulezi. Ulezi kuna ndizi fulani hivi zinamenyoka kwa ajili ya kutengenezea pombe aina ya mbege. Zinatoka Nyalo. Zinabebwa sana na range kule Kibosho.
Okay. Hivi unapenda wanawake wafupi? Kwa sababu naona kama kidogo kuna namna waga una posti zako nyingi ni unajaribu kuelezea wanawake wafupi. Hapa babu anapenda kuelezea wanawake wabonge, wanene wanene. Wewe unapenda wanawake wafupi?
Kinoma.
Kipi ambacho kinakuvutia kwa wanawake wafupi?
Kwanza mwanamke mfupi, mwanamke akishakuwa mfupi lazima awe na shape. Yaani lazima tu atakuwa na shape, ataumbika. Kwa hiyo mwanamke mfupi ni lazima kumuona the way Mungu amemtengeneza. Yes.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke mfupi lazima awe mzuri.
Neno moja kwa mwanamke mfupi ambaye anakutazama sasa hivi.
Mwanamke mfupi, mama, Mungu akutunze mama eh. Mwa mmeo yuko hapa mama, na sijatumika mama eh. Yeah.
Sawa, wanawake wanene unawapendea nini?
Kwanza wanawake wanono they are so romantic. Wana upendo, wanarizika, hawali kama wanahama. Umeelewa eh? Na wanawake wanene ni Mungu alijua akatuletea wanawake wanene kwa sababu wana mioyo ya kusamehe haraka.
Okay.
Hawanaga gubu wale. Lakini pia kitu kingine, wanawake wanene wanavutia hata kuangalia. Yaani mwanamke mnene kwanza akivaa anapendeza, haijalishi amevaa kitu gani. Yes, wanapendeza sana.
Okay.
Yes, ndio wanatikisa dunia kwa sasa hivi wanawake wanene.
Wewe ni shabiki wa Yanga. Hivi lile goli la Chama uliliona?
Haya, goli la Chama niliona, of course ni goli zuri, lakini sio goli la kwanza kufungwa. Isipokuwa tu watu wanapenda tu kutrendisha, lakini ni goli zuri, lakini sio la kutikisa, kwamba la kutisha, kwa sababu magoli kama tumeona Ibrahim Ajibu alipiga mashine akawatundika hawa Mbao FC. Hey, piga goli moja la maana sana pale.
Okay.
Acrobatic ya kufa kuzi. Titi tu.
Subiri. Unajua bana, nyumba lazima usifie. Sawa bwana. Eti ilikuwa goli zuri lakini sio la kutikisa. Lakini akifika kwenye ile goli lako anazungumzia hapo, anazungumzia kama mtu anadisia movie. Hebu sema bwana kilichokuuma bwana.
Sasa kukupiga, nitakupiga.
Mimi hamna kilichoniuma. Mimi nikiwa kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, hajawahi kutikisika na chochote sisi. Of course goli ni nzuri, lakini magoli kama yale sio magoli ya kushangaza kwa sababu magoli kama yale yanafungwa sana. Yeah, yanafungwa sana.
Kishari anaongea hapa anasema ni kama vile unaongea huku unaumia ndani kwa ndani.
Mimi siwezi kuumia kwa sababu ningeumia iwapo siku ile ile mechi tunacheza Simba na Yanga wangekuwa wametoka na ushindi wa goli 2-0. Lakini sisi tulifanya comeback. Hey, yani tulifanya comeback ya kibabe na bado kidogo ilikuwa bado kidogo tuchane shumizi ya mtu pale uwanjani. Tukichana shumizi nyekundu pale, ilibakia hivi. Yani kama Dube angetulia utulivu mzuri pale, kuna pasi moja alipewa, pasi maini, pasi chips yai, angegusa tu hivi. Tukikuta sasa hivi watu wanaandamana na mabango, hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu. Yani washukuru. Yeah.
Hivi unahisi kwa nini kila kosa likitokea Simba analalamikiwa Mangungu? Wewe unahisi kuna tatizo gani?
Wale wanahisi labda Mangungu anahujumu timu, lakini sio kweli. Kuna wakati mwingine performance ya timu inaweza ikashuka tu kutokana labda wachezaji hawako kwenye form, hawajaamka vizuri siku hiyo. Ni mpira, yani watu wanatakiwa waelewe. Unajua shida ya Simba na Yanga, watu hawaelewi kwamba uwanjani kuna matukio aina tatu. Kuna kufunga, kuna kufungwa, alafu kuna draw. Lazima uelewe matokeo. Yes.
Vipi mkubwa, wewe si ni shabiki wa Simba?
Sana. Sana.
Kindakindaki.
Mbaya kabisa.
Shida ni nini huwa matukio yakitokea pale Simba lawama zote ni kwa Mangungu? Hamna mtu mwingine pale ndani hata waje wa kulalamikia hata wewe.
Sisi bwana kwanza tumejaliwa kumshukuru tu Mungu kwa lolote. Hivyo tu. Nikiongea sana machozi yatanitoka.
Kwa nini?
Na machungu mengi sana.
Haya bana, turudi bana kwenye kanda yetu. Of course sasa hivi comedy Arusha kuna upcoming comedians ambao wanafanya vizuri hivyo, kina Gaspar, kina nani wale wote. Hii industry ya comedy kwa Arusha au kanda ya kaskazini, wewe binafsi unaionea wapi au unaionaonaje?
Kwanza naipongeza. Cha kwanza kwa sababu wanapita mule mule. Vijana wanajua wanachokifanya. Hao wanaokuja upcoming wanajua wanachokifanya. Wanapambana sana. Kuna hao kina Gaspar, kuna kina Clayton Msosa, wako wengi, wakina Ali Mafi, wanapambana kinoma na wanafanya content, wakina Katala, wanafanya content kali. Kwa hiyo hata wenyewe pia tukiwaangalia kama sisi tuliwahi kuwapa motisha, na wenyewe pia wanatupa motisha. Tuboreshe wapi? Tufanye nini? Au sengine tukikutana tunakaa tunayajenga. Vijana safi sana.
Okay.
Yes.
Kuna kikao bana kiliitishwa cha watengeneza maudhui hapa Arusha. Watu wakakutana pale na comedians na watengeneza maudhui pia au content creators kwa lugha ya Kiingereza. Walivyokutana pale wakajadili mengi sana. Hivi kama ungepewa muda walau hata dakika 2 kukalishwa sehemu kama zile za comedians au content creators mbele, ukaambia bana uwashauri neno moja tu, ungewashauri nini?
Cha kwanza kabisa ningeshauri kitu hichi, wasitegemee kipato kimoja. Yaani ukiwa comedian, ukiwa artist wa yoyote yule, hakikisha una chanzo kingine cha mapato. Kwa sababu kuna ile ku fake life. Mimi naweza nikawa nimeitwa labda somewhere kama hapa hivi. So mimi nimekuja zangu hivi. Lakini kuna mwingine ataenda kuazima manguo, macheni, manini, lakini sio ule uhalisia wake. Umeelewa? Kwa hiyo wasitegemee kipato kimoja, atafute na shughuli nyingine mbadala ya kufanya.
Okay.
Ili wakati shughuli zake za sanaa zina run na huku napo zinakuwa zina run. Huku pakishuka, huku panapanda. Huku pakipanda, ushaendesha baskeli? Pedo zote ziko sehemu moja. Kuna pedo moja inakuwa chini, nyingine inakuwa juu. Kwa hiyo huku ikiwa chini, hii ya huku itaipush ije juu.
Okay.
Yes, kwa hiyo utakuwa katika hali moja nzuri kwa mtu atajua wapi umefulia au wapi panang'aa. Watakuwa na kuona tu una run.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi najua bana nyie ni comedian, lakini wewe mnapata muda wa kusikiliza muziki bana wa kanda ya kaskazini, muziki wa Arusha. Hivi babu, sasa hivi ni wasanii gani ambao wanakuvutia hapa Arusha unasema bana, yani hawa mimi kwangu ni wakali?
Kanda ya kaskazini. Kwanza kuna mwamba Joh Makini, mwamba kaskazini. Yes, huyo bana atabakia kuwa president wa kaskazini. Lakini pia tunamsikiliza kama Fido Vato, mmoja wa wanamuziki wazuri sana Tanzania. Tuna Dogo Janja, lakini tuna our upcoming artist. Tuna huyu wanamuita nani huyu? Wanamuita nani huyu mwanangu huyu? Huyu anaochana sasa hivi sana. Nani huyu bana?
Yuko Mopa.
Yeah, Mopa Lee.
Mopa Lee. Kuna Mopa Lee, kuna Kida Rhymes, kuna Budan, wako machali wa Tejo Klein, wako machali wengi kinoma. Yeah.
Kipi ambacho kinakuvutia kwa hao machali wote, kina Mopa Lee, si kina Kida Rhymes, si kina Tejo?
Kinachonivutia kwanza, kuna ladha fulani ya muziki ilipotea hapa katikati wa Arusha. Unajua sisi tuna muziki wetu. Tuko na muziki wetu kabisa natural ambao haufanani na muziki mwingine wowote. Ukichukua muziki wetu kwa upeleke pale New York City, Ndo hip hop hiyo tunayozungumzia. Kwa hiyo kinachonivutia mimi, wameirudisha ile hip hop ya zamani ambao walikuwa wanaimba kina Stopa, wakina Chindo, wakina Watengwa wote wale, wakina nani X Plastaz. Yes. Kwa hiyo wale wameirudisha ile hip hop sasa hivi ndio iko kwenye game.
Okay.
Yes. Hiyo ndo kitu ambacho na enjoy.
Okay, sawa. Natamani pia tu.
Nataka kumsahau mtu mmoja bana. Nitaka kuwasahau ile, unajua ukizungumzia hip hop Arusha, usipotaja weusi unakosea. Wakina Jinako, Lord Easy, umeelewa? Yes, wakina Bunako malegendary hao. Umeelewa?
Okay.
Alafu kuna wakina, kuna Chindoman, umeelewa? Alafu kuna kina Chaba, eh?
Yes.
Alafu tuna Diparato. Si umeelewa? Yes.
Okay.
Yeah, yani ukizungumzia hip hop Chuga usipotaja hao watu bado hujazungumzia.
Kuna namna kama unakosa heshima.
Kuna namna unakosa heshima kwa sababu ni watu ambao wamefanya makubwa sana kwenye mambo ya kwenye industry ya hip hop kaskazini.
Nimeona na wewe umeposti kwamba umechaguliwa kuwania tuzo za BET.
Yeah, of course. Of course nimebidi nijiweke pale kwa sababu unajua zile tuzo sijui wao wanaangalia nini, lakini sisi tuna wanamuziki wakali sana ambao wanaweza kuchukua ile tuzo ya BET. Tuna wanamuziki wakali sana. Sasa sijui nao, sijajua kuna nini ambacho wao wanaangalia, lakini tulistahili kuwa na wasanii hata wawili watatu wako pale katika ile category. Yeah.
Wewe unahisi kwa Tanzania nani ambaye anafaa kuchukua tuzo ya BET kwa sasa?
Kwenye upande wa nini sasa? Maana kuna hip hop, kuna
Kuna Bongo Flava tu hii kawaida, tuachane na hip hop.
kwenye upande wa Bongo Flava. Kiukweli wanamuziki wengi sana wanafanya vizuri. Lakini Diamond anastahili kupata ile tuzo. Yes.
Okay.
Yes, tuna Diamond kwenye upande wa Bongo Flava wa kuimba, tuna Diamond, tuna Rayvanny, tuna Alikiba, tuna Harmonize. Ni wasanii ambao tunawaangalia, umeona, tunawafuatilia, lakini tunatamani wangekuwa katika zile category.
Okay.
Yes, lakini ukija katika upande wa hip hop tuna Mwamba Joh Makini, anastahili kuchukua ile tuzo. Kwa sababu ukiangalia hata collab zake ambazo amefanya, ana collab na Davido ilifanya vizuri, ana collab na Chidinma yule dada ile Perfect Combo, ni moja ya ngoma ambazo zilifanya vizuri sana. Yeah.
Okay.
Yes.
Binadamu sisi bana, si kila siku lazima tutakuwa tunacheka.
Sure.
Na sisi wote hapa Zuli Comedy tumekutana ukubwani na vitu kama hivyo. Mimi natamani kufahamu, hivi kuna siku mshakaa kabisa bana mkazinguana kabisa ni kufika stage sasa sikiliza. Bana inabidi tutatoana vumbi hapa sasa hivi. Ishawahi kutokea hiyo siku?
Unajua kwanza kabisa mimi na mshikaji wangu tumefanana asilimia 99.999. Labda kale kanukta kamoja ka mwisho cha unene na wembamba ndio tumetofautiana.
Okay.
Nikiwa namaanisha kwamba tumekutana, tumetoka kwenye hard life sana. Sisi tumetoka kwenye maisha magumu hayaelezeki. Sawa sawa. Alafu tukajikuta sisi ndo mabrothers ambao tunategemewa na waliokuwa nyuma yetu. Kwa hiyo sisi tusipokaza tutaharibu yani. Sasa sisi ndo madereva. Yani tufanye kama kati yangu mimi na huyu mmoja awe dereva mmoja awe konda kwa ajili ya kunusuru abiria ambao tumewabeba. Kwa hiyo mshikaji wangu kuna saa mimi sina kitu, mshikaji wangu anaweza akapiga deal lake akapata shilingi 2000, akamwambia mwanangu we, kuna buku ile hapa. Mimi nikapata shilingi 5000, mwanangu kuna buku mbili jero ile hapa. Umeona? Kwa hiyo ndo maisha yetu sisi ya kila siku, na hakuna kitu kipya ambacho sisi tunaweza tukagombania, kwa sababu sisi hivi tuna maisha yetu, tuna wake zetu, tuna watoto wetu. Kwa hiyo kinachogombanishaga watu wengi sana ni wanawake na pesa.
Okay.
So kama ni pesa tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi tunazo. Kama ni wanawake tunao. Sasa tutakuwa tunagombania nini?
Okay.
Yeah, nothing.
Hamna chanzo kabisa.
Hakuna chanzo kabisa.
Okay.
Yeah, kwa sababu hata ndhulumu shilingi ngapi ambayo mimi sijawahi kuiona. Na mimi nitamdhulumu shilingi ngapi ambayo hajawahi kuiona.
Okay.
Tunaishi perfect kinoma. Ndio maana unaona tangia watu wameanza kutuona mpaka sasa hivi, yani still now tuko together sana.
Okay.
Na sidhani kama yani namuomba Mungu hicho kitu kisije katokea, maana shetani ana njia nyingi.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, tumalize bana ili niwaache kwanza muendelee na kazi kwa sababu nimewakuta kazini. Mimi natamani nitakutajia makabila kadhaa alafu unaniambia sifa yao moja. Kabila nakutajia tu kabila, jina la kabila moja unaniambia sifa moja. Pia the same nitakuja nimuulize babu na yeye hivyo hivyo ataniambia. Tuanze na Wachaga.
Wachaga kwanza kabisa ni watafutaji mno wa pesa. Yaani yeye yuko razi alale njaa lakini afikie lengo lake.
Okay.
Yes.
Mpare.
Mpare yeye, Mpare ni mpambanaji. Mpare anapambana vibaya mno. Lakini
Mbona kama umestaki?
Wapare wanasaidia kwa dawa nyingi sana. Yaani Wapare wanatengeneza dawa.
Yaani Mpare anajua dawa nyingi kinoma. Hapo unawapa big up kwenye dawa.
Okay.
Yaani ukiumwa ukapelekwa Upareni usipopona unakufa.
Okay.
Sure.
Turudi kwako tumalizie bana. Mpare wewe ana sifa gani kwako?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kutuletea Wapare Kilimanjaro, kwa sababu Wapare wanajua dawa nyingi sana. Yaani sasa hivi ukipigwa zongo ukimpigia Mpare, anakwambia hari katubiri kidogo na kuletea jani lake sasa hivi. Ni jambo yani chapo unaenda kuharisha mchezo umeisha. Kwa hiyo Wapare uwepo wao Kilimanjaro una maana kubwa sana, kwa sababu Mungu mwenyewe alisema Wachaga watapata kibali cha pesa, lakini Wapare watapata kibali cha dawa.
Okay.
Japokuwa wanauza tangawizi, hatuoni pesa wanapeleka wapi. Yaani wanauza tangawizi, lakini cha ajabu hatuoni pesa Wapare wanapopeleka. Yaani tuna mpango wa kukaa sasa kama kamati tuangalie namna gani tutatoa kule mlimani sasa. Tuwatafute sehemu ya tambarare nao wakae waishi kama watu.
Yeah, okay.
Hiyo ndo agenda kubwa ambayo tunao kwa mwaka 2026 kwenda 2027 kuhakikisha Wapare sasa wanatoka milimani kule. Maana unajua Mpare anakaa mlimani, akioga akiteleza kidogo namkuta Same. Maana sipo amekaa hivi. Kuona sisi Wachaga tuna huruma.
Yeah, okay.
Yes.
Neno la mwisho bana kwa mashabiki zenu tumalize.
Neno la mwisho bana kwa mashabiki zetu, kwanza asanteni kwa kutusupport, lakini sisi pia ni ZULI Comedy, tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, andika Zuli_comedy, lakini pia kwenye TikTok unatupata pale kwa Mr. Robert Babu ama Kishari. Hizo zote ni account zetu hizo. Lakini pia YouTube tuna account inaitwa ZULI Comedy, mnaweza mkaifollow pale, lakini pia tumeachia wimbo mpya unaitwa Tumetoka Mbali. Endelea kusikiliza na kuenjoy muziki mzuri. Ngoma inapatikana platform zote. Asante.
Tuimbie kidogo hiyo, tumetoka mbali.
Okay. Niseme nini juu utamu wa pendo lako, ama nifanye nini wasikuibe mpenzi wangu? Viji maneno neno neno visikubadilishe hisia, mimi na wema tunaendana, hata tukigombana tunapatana. E bwana, asante sana.
Thanks for your time bana. Wanaitwa ZULI Comedy. Hii ni Mnazi TV, mimi naitwa Mvuvi Burudani, Moni himself. Mpaka wakati mwingine. We out.
Yo.